Nabi, kocha wa Yanga, anasema sasa tunajipanga na mechi yetu ijayo, lakini baadaye tuna mechi ngumu ambazo tunahitaji kupata matokeo kwa aina yote kabla ya kuweza kucheza na Simba katika mchezo ambao tunaamini utakuwa mgumu zaidi kutokana na kuacha kwa pointi nyingi zaidi. Tunajipanga kwa mechi yetu ijayo na baadaye tuna mechi mbili ngumu ambazo tunahitaji kupata matokeo kwa aina yote kabla ya kucheza na Simba. Sasa wakati Profesa Nabi akiweka wazi kuhusiana na namna gani ambavyo watawakabili Simba, Simba wenyewe pia wanasema kwamba endapo ikitokea yule mwamba wa Kongo ambaye kwa hivi sasa gari limewaka na hakuna moto wa kuuzima moto wa Fiston Mayele, wenyewe wanasema kama atawafunga basi watampa mbuzi. Utani wa jadi ndio mambo ambayo yanafurahisha ukiweza kuwasikiliza wa mapacha wa Kariakoo. Liko vipi vipi, mambo yanakwenda vipi? Uko safi eh? Uko fresh? Big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mimi nipo tayari na hii ndio kazi yangu kuweza kukufahamisha au kukujuza vitu ambavyo vinaendelea. Sasa hivi Yanga haishikiki, haikamatiki, na kati ya mashabiki ambao wana furaha zaidi kwa hivi sasa basi ni mashabiki wa kikosi cha Yanga au mashabiki wa timu ya wananchi. Na Profesa Nabi anasema kwamba atahakikisha wanashinda mechi zao zote zijazo kabla ya kuweza kukutana na Simba kwenye mchezo wa ligi kuu bara ambao utawakutanisha mabingwa hao watetezi, na katika njia ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu kuweza kuona kama watakuwa na nafasi hiyo. Na Yanga wapo kileleni na wanaongoza msimamo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na pia mara baada ya hapo walivyomalizana na Geita, mchezo unaofuata utakuwa ni dhidi yao na KMC, na baada ya hapo wataupiga Dar, alafu baada ya hapo watacheza na Azam Football Club, then baada ya hapo sasa na wafikiri utakuwa unafuata mchezo dhidi yao na Simba Sports Club. Hiyo ndio michezo mitatu ambayo iko mbeleni hivi sasa kwenye ratiba ya timu ya wananchi. Nabi anasema kuwa kwa sasa wameelekeza nguvu zao katika michezo ijayo na kabla ya kuanza maandalizi ya michezo inayofuata ambayo itaanza kuweza kuwapa taswira pia ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu kama ilivyo malengo ambayo wameweza kuweza kujiwekea. Na mnukuu Profesa hapa Nabi anasema hivi: sasa tunajipanga na mechi yetu ijayo, lakini baadaye tuna mechi mbili ngumu ambazo tunahitaji kupata matokeo kwa aina yoyote kabla ya kucheza na Simba katika mchezo ambao tunaamini utakuwa mgumu zaidi, na hii ni kutokana na kuacha kwa pointi nyingi sana. Anasema hatuwezi kufikiria kushindwa kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu ambao utatoa mwanga juu ya mechi zote ambazo tunahitajika kutafuta matokeo bora katika hali yoyote ili tupate uimara katika mchezo mkubwa na wapinzani wetu kuelekea katika harakati za ubingwa ambao ndio lengo letu kuu kwa msimu huu. Ndivyo ambavyo anasema Profesa Nasreddine Nabi. Na wakati Nabi akiweka wazi kwamba michezo hiyo iliyoko mbele yao lazima watahakikisha wanapata matokeo ya ushindi, mjumbe wa kamati ya wazee ndani ya klabu ya Simba Saidi Muchacho amemwahidi kumpatia zawadi ya mbuzi mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele kama atafanikiwa kuifunga Simba katika michezo ambao watakutana na Simba. Na ahadi hiyo imekuja ikiwa ni baada ya Yanga kule, kama unakumbuka walivyoenda kule Morogoro, mchezaji alipewa ng'ombe baada ya kufunga bao dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa kutokana na hilo amepewa ahadi ya kuweza kupatiwa ng'ombe, kupatiwa mbuzi, na anasema hivi: tayari nimeongea na Mayele, nimemwahidi kumpatia zawadi ya mbuzi Kama atafanikiwa kutufunga Simba katika michezo ijayo ya ligi na kombe la FA, ningeweza kumuagizia hata ngamia kutoka nje ya nchi, lakini naamini zawadi ya mbuzi ni nzuri kwake. Kwa hiyo Fiston Mayele sasa hivi ni mfugaji au imekuwaje? Ni tambo za mashabiki na utani wa jadi pia, namna ambavyo mambo yanakwenda. Michezo, ratiba iliyoko mbele yao si Yanga ndio hiyo, na mara baada ya hapo watakuja sasa kukutana na Simba kama kawaida, na ndo tambo zimeshaanza mapema kabisa. Unasemaje kuhusiana na yale yanayoendelea kwa hivi sasa na kiwango bora pia ambacho Young Africans wamekionyesha kwa msimu huu? Mtazamo wako ni upi, na pia namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakijituma kwenye kila mchezo, utatuambia, alafu mimi nitapitia maoni yako na kuweza kuwafanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
C'est pas donné à tous les joueurs en Afrique de jouer en Europe, dans de bons clubs en Europe. S'il n'a pas bien commencé, début de saison, etc., c'est parce que peut-être il n'était pas dedans à 100%. Il n'a pas compris exactement ce que je lui demande de lui. Maintenant, avec le temps, il a compris et c'est un exemple vraiment pour tous les autres joueurs. C'est un exemple non seulement dans le jeu, mais aussi dans le leadership, dans l'équipe et tout ça. Et il est vraiment en train de bien aider notre équipe à être performante et à marquer. Et franchement, je le remercie et je le félicite pour cela.
Anasema kwa mchezaji kama Saido ni mchezaji mkubwa kwanza, na sio rahisi kwa mchezaji wa Afrika kwenda kucheza Ulaya. Ukitoka Afrika kwenda kucheza Ulaya, ina maana tayari una kiwango kikubwa sana. Kama mwanzoni labda alikuwa hayupo, hakuwepo mchezoni, ni vitu vidogo tu ambavyo labda alikuwa hajamuelewa, hajaelewana na kocha, lakini toka arudi mchezoni, so ana mchango mkubwa sana wa kusaidia timu. Hata nyinyi wenyewe huwa mnaona performance yake ni nzuri sana na ni kubwa. Anampongeza na kumshukuru kwa kazi ambayo anayoifanya.
Pour Mayele, moi je ne vais pas vraiment parler des chiffres, combien de buts il a marqué. Moi je veux juste dire que Mayele, c'est un garçon très gentil, quelqu'un de très très sérieux, qui travaille, que avec toute la popularité qu'il a dans toute la Tanzanie, avec le supporter et tout ça, il reste les pieds sur terre, il est le premier à l'entraînement, il se donne à 100% à l'entraînement, et c'est les signes des grands joueurs cela. Il est modeste, il est humble, il répond que par le travail, et franchement aussi, c'est une grande chance pour Yanga d'avoir un joueur comme Mayele, et j'espère que Dieu